Person who says there is no heaven on earth has not had the chance to ride a horse, so the saying goes. But for one entrepreneur, this adage has kept him resilient to never give up on his horse riding business that has raced through a raft of challenges and is now at the helm of his Achis Ranch. This despite being a school dropout. KTN's Ashley Mazuri with this week's edition of The Business Adventurer. Take a look.
A stable boy at 16 may not have been a place to offer hope for many. Timothy Simiyu's hopes for a brighter future may have come to an abrupt end when the stable owner packed and left. But like the saying goes, when life hands you lemons, make lemonade.
Ya Achis Ranch and Horse Riding Club ilianza mwaka 1999. Nilijoin wakati huo 1999 na sio mimi nilianzisha, kulikuwa na wale watakuwa wameanzisha, kuna si watu, kuna mtu alianzisha alikuwa anaitwa Tony Achesa. Mimi ni founder wa Achis Ranch, but Tony alikuwa ameanzisha, ilikuwa inaitwa Camel Sensation. So wakati tulifanya kazi naye, tukafanya kazi naye, wakati vitu ilikuwa ngumu sana, hata tulikuwa na farasi.
Timothy rose from earning 3,000 shillings to being a founder of Achis Ranch. So how exactly did this school dropout learn the ropes of managing and running the business?
So nika come up na structure ile ilinicost sana, sio pesa juu sikuwa na pesa, but ni vision na uvumilivu na akili. Sasa Achis Ranch ndio imeproduce hao mafarasi mpaka walifika, by the way tulifika hata farasi 40 na ile wanakufa kufa. Sasa tuko na farasi 28.
Back then, a horse's asking price was as low as 70,000 shillings, a pretty lucrative amount for a man who earned 3,000 shillings monthly. So how did he grow the haras of horses from 4 to 28?
So wakati tulifanya na farasi wanne, ile wakati experience yetu pia ilikuwa inaongezeka na pia network yetu ilikuwa ina grow. Sasa tukakuwa tunaanza kujuana juu hapa Karen tuna wale watu wanaweka mafarasi. Sasa ikakuwa zile farasi zinakuwa ex race, tuza tukanunua kwa hizo farasi kwa bei ile reasonable. Juu tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunafanya saving. So tukipata pesa kidogo tuna save, tunakuwa na so wakati farasi inatokea tunatumia hizo pesa kununua. Sasa tukinunua hizo farasi zikikuja hapa tukajifunza tena breeding.
Despite his 17 years of experience in the industry, if Simiyu could employ an experienced accounts manager, some of the challenges he faces could be reduced to almost none.
Kuconvince watu ndio tupate nini imekuwa changamoto mingi sana mpaka hata saa hii, but at least kwa hizi miaka kadhaa sisi watu wa kawaida tumeanza kukubalia, si kama pale nyuma. Juu pale nyuma ilikuwa tunangoja tu mpaka tuone, juu unapata society inachukua mara mingi hizi ni vitu za watu weupe, wazungu.
Horseback riding is considered a Western culture being traced back to cowboys. Despite this, Timothy Simiyu has managed to fight all odds, growing his business from 4 horses to 28 horses. I am Ashley Mazuri and this is The Adventurer.